Mimi katika mawazo yangu yani ahadi niliyojiwekea, yani nikija kuwa mkubwa nije nitengeneze gari. Unaona? Ikabakia bado lengo moja ambalo niliwekea, bali lengo la pili nije nitengeneze ndege yani ambayo kwamba iruke yenyewe yani, sio kama hizi propaganda kwamba mtu ataanza kitu ambao akifanyi kazi vile inavyotakiwa yani. Kwa kama mimi mawazo yangu yani yale makubwa makubwa yani. Kwanza nikajikuta pale Mpanda nikawa na jina kubwa sana yani. Yaani kila wananifahamu yani. Yaani kama unifahamu ujue ni mgeni. Basi sasa unajua tena sehemu watu wananiambia, yani wewe ukiwa Dar es Salaam wewe yani wewe utakuwa fundi engineer mkubwa sana. Yani kama nikapewa na jina la engineer, mimi engineer huu sijasomea. Yaani kwa watu wanaitwa engineer. Engineer. Ndio nikawa naitwa hivyo engineer, engineer. Basi sasa ndio kama vile jina unalikataa lakini linakuja lenyewe. Nikasema kweli ngoja, sio jina baya wala sio matusi, ni jina. Basi nikasema nikachukua na ile jina. Kwa hiyo majina yangu yote ya utani ndio niliyosajili katika kampuni yangu. Kwa kweli mimi sikusoma hata darasa moja. Unaona? Kwanza nakumbuka ilikuwa mi baba yangu alikuwa ni dereva, alikuwa anaendesha magari Kigoma huko mamlaka ya Pamba. Baada ya kuwa dereva alikuwa anaendesha magari mamlaka ya Pamba, walikuja wakatengana na mama yangu nikiwa mimi bado niko mdogo. Unaona? Nilikuwa mimi na mdogo wangu ambaye sasa hivi ni marehemu. Basi baada ya kuwa hivyo, kwa familia yetu useme aliyesoma alibahatika kusoma alikuwa wawili tu. Na sisi tulizaliwa nane. Ambao ni kaka wangu wa pili na dada ndio alisoma, lakini wengine wote hawakusoma kwa sababu nini? Ilikuwa maisha na yumba yumba, mara hivi mara hivi. Kwa hiyo ikawa propaganda sasa kuna na kijijini kwa ile kwamba mtu kujituma labda kufanya kazi, kulima, kufanya nini, yani kazi zile na majukumu, kwa sababu vitu vingine inabidi wajiongoze mwenyewe. Kwa mimi nakumbuka baada ya kuwa hivyo nilikuwa napenda sana nisome, lakini sasa ikafika stage ikawa sasa mambo ya kimaisha ni magumu. Nikasema mimi nitajifunza kwa sababu kuna watu wengi hawajasoma lakini maisha ni kwanza nitafute maisha baadaye itakuja. Na anko wangu mmoja mtoto dada yangu sasa hivi ni marehemu, ndio akanifundisha kusoma. Kwamba nikawa naandika A E I O U, kwamba wewe kile kirefu kile kwamba mame mimo musi wewe kwamba unajua kusoma ukianzisha yani kuanza tu vile hizi kama elimu za darasa la kwanza tu zile, yani kuzielewa tayari wewe umejua kusoma, vitu vingine vyote vinakuja. Jamaa, namshukuru Mungu kitu kimoja, yani mimi kichwa changu na ile kitu nikikiona, mfano nikakuambia hichi kitu kinafanya kazi gani, hichi kinafanya labda kazi hii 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 hii, kwa sasa hivi hakifanyi. Hata kama kile kitu spare ile haipo, mimi nikatengeneza ya kwangu ikafanya kazi ile ile, hata kama huko Ulaya hakuna. Unaona? Kwa hiyo kunipelekea vile ikawa nimegundua nikawa vitu vingi yani. Kwa mimi kwenye kichwa changu na vitu vingi ambavyo mtu anaweza akasome sehemu yoyote ya vipati, lakini mimi ninavyo tayari. Kwa hivyo kwamba imetoka kwa Mungu moja kwa moja yani. Wazo la incubator mimi kwanza nilipotoka Mpanda mimi baada ya kuwa Mpanda kule nilikuwa mimi natengeneza kama kazi zangu hizo. Kwa hiyo wazo la incubator nimekuja kukuta Dar es Salaam huku. Kwa hiyo nichukuliwa na SIDO kule, sababu walikuwa wanatafuta watu wenye vipaji kwamba wewe unafanya kazi kitu gani, unafanya kitu gani.
Wamekuja pale wakakuta ndege nimetengeneza ndege. Kwa hiyo baada ya kuja wenyewe pale SIDO pale Mpanda wakauliza, wakasema natafuta mafundi, wasema kuna kijana mmoja kutoka Palata, mkimpata ndio kila kitu yani. Hao wengine wote mnawasingizia. Kwa hiyo nikawa ni kazi zangu pale station za kubeba mizigo zile. Na shangaa na gari ya SIDO kaja kapaki pale, bana habari yako, namuuliza mtu mmoja kutoka Palata. Sasa bahati nzuri ananiuliza mimi mwenyewe. Nikamwambia ndio mimi hapa. Akasema hebu tueleze. Labda unafanya kazi gani? Kama mimi ni fundi, mjasiriamali mdogo, ni fundi yani na fundi wa vitu vingi sana. Yaani pengine hata kusema nikikutajia siwezi kusema kwamba nimetengeneza, yani kwamba mimi nasikiza mawazo yako, nataka kutengenezee nini na nataka ifanye kazi gani, ndio mimi nafanya. Akasema sasa bwana, sisi ni watu wazuri, tunatoka shirika la kuhudumia viwanda vidogo SIDO Dar es Salaam. Wakaanza kujitambulisha, huyu afisa fundi teknolojia kutoka si wapi Dar es Salaam, huyu sijui wapi mkoa. Sema haya, sema kwani mna nia gani na mimi? Akasema bana, sisi tunakuja kutekeleza ahadi ya Mwalimu Nyerere alivyoanzisha, kwamba alipoanzisha SIDO alikuwa na lengo la kuwa kwamba mafundi wote wa Tanzania, kwamba kutekeleza ajira kwa vijana, kwamba maendeleo huanzisha mwananchi, lakini serikali nini baadaye. Lakini si baada ya kuona juhudi zako na sifa zako na nini, tumeamua kuja. Sisi hatukupi hela, sisi hatukupe nyavu wewe ndio kuvua samaki. Hatukupi samaki, tunakupa nyavu wewe ndio kuvua samaki. Sema sawa.
Yeye ni mbunifu kwa asili, kwa hiyo alizikuta zile mashine si wanaziimport. Kwa kuna kitu kinachoitwa reverse engineering kwenye wataalamu wa wahandisi wanafahamu. Kwa hiyo yeye aliweza kuiona hiyo mashine ya kawaida iliyonunuliwa, akaiangalia, akaona kwamba kunahitajika 1, 2, 3, 4, 5 kwenye kufanya hii mashine ikamilike. Akaenda akanunua baadhi ya vile vifaa, akaanza kuifanyia testing, kwa maana kufanyia majaribio. Kufanya majaribio, kufanya majaribio, mwisho wa siku akaona ni kitu kinachowezekana. Akaja kwetu sasa. Alipokuja kwetu, basi sisi ndo tukamweka na wataalamu wetu, wakakaa, na mwisho wa siku akaweza kuona kwamba ni kitu ambacho kinawezekana, hakina madhara na kina ufanisi.
Incubator ya kwanza imetengeneza, nimeweka mayai 200, nipata vifaranga 10. Kwa hiyo ikawa ni mayai asilimia si, yani si asilimia ngapi, yani hizo ziko chini kabisa. Basi kuna mtu mmoja yuko Kibaha kule akaniambia, bana, kuna huku kanisani kwetu kuna mtu anataka basikeli ya walemavu, kwa hiyo naomba uje huku mtengenezee huku alafu tukupe hela. Basi nikawa nimeenda kule nimefanya kazi. Baada ya kwenda kule ndio nikaenda kukuta incubator sasa zenyewe za kutoka Ulaya. Baada ya kuona zile incubator kutoka Ulaya nikaangalia jinsi zilivyotengenezwa, nikagundua ni kila yani hivyo iangalia tu. Nilipotoka kule kurudi kuja kutengeneza incubator nyingine, nimeweka mayai, nimeweka mayai kama 100, pata vifaranga 60. Nikasema yeye hapa kidogo umefanyeje? Asilimia zimeongezeka. Sasa ikawa kuna kitu kimoja kinaitwa humidity, yani ni unyevunyevu ambao unafanya lile yai lisikauke ule ute ndani ili litoke na system yake hivi. Ndio nikatafuta nikachukua nini hizi bilauri za kunywea maji, nikatafuta na ita nikadumbukiza mle nikafunga kidogo, ndio nikaenda asilimia mpaka 80 yani utotoleshaji. Kwa hiyo imeenda nikafikia mpaka 85, ndio mpaka hapa nilipo 85. Kwa nilivyoenda hivi nikawa mashine zangu nikapata oda kwa watu, ikawa hamna tatizo la kesi kwamba si mashine imefanya nini, si mashine imefanya nini. Kwa tokea hapo, kwa hiyo nikashinda baadhi ya watu wengi sana. Sababu wengine walikuwa wanaanzisha ufundi kwamba nanunua mashine naenda naibomoa, anza kutengeneza. Kwa hiyo vitu vingine vingi hajui yani. Mpaka fika stage yani sasa hivi nikitengeneza mashine nikampa mteja, yani nakuwa ni roho nyeupe yani hata hela yake nakula vizuri tu. Sina pressure nayo yani. Nakumbuka siku moja pao kupata uja sikujua kwamba incubator kwamba haina shida. Kuna siku moja niliweka mayai kwenye incubator, na uzuri ulikuwa ni mayai nilikuwa nimenunua mwenyewe, nimeweka kwenye incubator, yamekaa kama wiki mbili. Baada ya kuwa yamekaa wiki mbili, nilikuwa sina generator, walikata umeme wiki nzima yani. Nikajua mayai yameharibika, ilikuwa mayai kama tray 18. Unaona? Kwa hiyo baada ya tray 18 ikabidi ya mayai niyatoe hata kwenye mashine baada ya kukaa siku 3 humu. Ikabidi niachukue niyapeleke nyumbani, nikasema ngoja niyaweke tu humu ndani. Kwenye banda la kuku nilikuwa nimeyaweka mle. Nimekaa Siku ya 21 vifaranga vilikuwa vinajitotoa vyenyewe huko huko ndani. Kwa hiyo baada kwa vinavitotoa vyenyewe. Kwa hiyo katika mayai yale 540 nilipata vifaranga kama 300 hivi. 318 ndio nilivyopata. Nikasema kumbe hata hii hapa nilivyokatia umeme kumbe ilikuwa ni somo kwangu. Kwa hiyo niona kama imenilisha hasara, lakini ilinipa ujasiri mkubwa na kuelewa kitu zaidi yani. Kwa hiyo nilipenda sana ile. Kwa hiyo ndio maana sasa hivi hata mimi swala la incubator kwa kweli nalielewa vilivyo yani. Sema tatizo yake yote nayajua.
Utengenezaji wa mashine hii ya kutotolesha vifaranga hutengenezwa kwa kufuata hatua kadhaa. Kwanza, mbunifu ni lazima ajue anataka kutengeneza mashine yenye uwezo wa kutotolesha vifaranga trei ngapi kwa wakati mmoja. Kisha hutakiwa kukusanya vifaa vyote vitakavyotumika katika utengenezaji. Kwa kawaida mashine moja ya kutotolesha vifaranga hutengenezwa kwa siku moja tu.
Kwa sasa ninachokifanya mimi ni ile order nikishaipokea naanza kununua material yangu Kariakoo. Nanunua material yangu Kariakoo, labda naenda nanunua bodi MDF, nanunua engo kwa ajili ya kutengenezea kona za mashine, nanunua engo za chuma kwa ajili ya kutengenezea shelf kwa ajili ya tray, nanunua tray zenyewe za kuwekea mayai, nanunua na mafeni ambayo kwa ajili ya mashine hizo. Kwa hiyo kuja napima vipimo vyangu, nakata material, naanza kusuka bodi yangu. Nikishamaliza kusuka bodi, naenda nanunua vifaa vya umeme, nafanya wiring kwenye mashine hiyo. Nikishafanya wiring, mashine inakuwa tayari, nafunga mitambo yangu kwamba nataka labda timer kwa ajili kila baada ya muda fulani igeuze. Kwa sababu ninachofanya natengeneza mashine ni automatic ambayo kwamba inamrahisishia mteja, hata kama kanunua mashine kwangu, maana yake anaweza kafanya shughuli zingine, sio akae pale. Kwa sababu mashine yangu cha kwanza nazingatia kwamba hiyo automatic igeuze mayai. Kingine nazingatia iwe napima joto degree na utachi kama kulingana na viumbe. Mfano cha kwanza control nazotumia zinaweza kutotolesha mayai ya kwale, ikatotolesha mayai ya kuku, ikatotolesha mayai ya kanga, bata wa Kiswahili wale, bata bukini ambao na wale taki wale vishingo wale. Ndio ninachofanya. Kwa mimi nahakikisha namtengenezea kitu vile anakafanyie kazi yote anayotaka, lakini kwa ajili ya viumbe kama hao. Unaona haya mayai. Tunaona yana shape tofauti. Sasa hii shape ndio inatambuliwa kwamba hili yai la jogoo, hili jike. Ukiona kama limechongoka hivi, ili jogoo. Ukiona limekaa hivi huku liko flat, ni jike. Unaona? Kwa ndio maana mtu anaweza kumpa elimu kwamba anataka totoshe labda kuku kwa ajili ya nyama. Mtu akisema kuku wa nyama, sio kwamba kuku wote wanaliwa. Yaani kuku wa nyama maana yake kaandaa majogoo tu. Unajua ile yai ndani wanaita ina ute alafu kuna kiini ndani. Sasa maana ya automatic mashine yai inapogeuzwa, yai aligeuzwi hivi. Hii mashine kazi yake inachofanya huku ndani, huu ute umekaa juu umeishia size hapa, huku juu kuko wazi. Sasa hii yai inapofanya kugeuzwa kwenye mashine linakuwa linalala namna hii. Likilala namna hii, yale maji yanajitoa huko yanarudi chini, hapa juu panabaki wazi. Sasa hii hapa ndio inamjengea yule kifaranga kuwa anapoanza kutengeneza yule kifaranga, unajua Mungu alivyomtengenezea huku ndani, kamwekea chakula cha ziada ndani. Sasa ili kifaranga huyu hapa atotolewa na afya nzuri, ndio kuna kitu kinaitwa humidity. Yaani unyevunyevu ni kama vile, yani useme ule mtu kama ukihema hivi, ile hewa yako ya mdomoni inakuwa na ubichi ubichi, ndio inaitwa humidity hiyo. Sasa ninachofanya hapa, ili yeye anapokuwa anageuka huyu ni sawa ndio kile kifaranga anapotengenezwa humu analalia upande wa huku, huku anakaushwa. Anakuja anaenda tena huku, huku anakaushwa. Kwa hiyo inamjengea stamina ya kuwa analalia huku, analalia huku, analalia huku, kwa hiyo mpaka anakauka. Sasa hii hapo kugeuza mayai ndio kunamsaidia kifaranga mwenyewe ajitoe kwenye yai. Sasa anajitoa vipi? Anapokuwa humu ndani anakuwa tayari anabembea tu mle ndani.
Ndio ile shingo yake anaanza anatoa kile kichwa chake, kwa sababu anapokuwa amekaa kwenye yai huku, unakuwa ule mdomo umekuwa ncha pembeni ya yai. Anapozidi kukua, anazidi kukua, ile yai inafanyaje? Linavimba, linaweka kreki hivi. Kisha kreki anavuta pumzi kutoka nje. Ndio anapokuwa pale amekuwa mkubwa sasa, kwa sababu anakuwa ni kwa sekunde, anaenda kwa saa, anaenda mpaka kwa siku anakuja. Anaanza kudonoa ile yai, anadonoa upande wa huku, anadonoa upande wa huku. Anajivua, kisha jivua kuna chakula kipo ndani kwa Mungu amemwekea. Anakula kupitia kwa njia ya kitofu kama binadamu vile yani. Ana kitofu na yeye. Sababu ndio anaachana na mama yake hapa kwenye ganda la yai. Kwa hiyo yani tuseme yai ni mimba ambayo inabebewa nje. Unaona? Sasa ndio anaitoa, anakuja anatoa lile yai, anakuja anajibandua, anatoa ile chakula, ndio kitofu kinafunga na kuwa tayari kifaranga.
Mashine ya kutotolesha mayai iliyokamilika huwa na uwezo wa kutotolesha mayai ya kuku kwa siku 21. Na ikiwa ni mayai ya kanga au bata, basi hutotolewa kwa siku 28. Na ikiwa ni mayai ya kware, hutotolewa kwa siku chache zaidi, ambazo ni siku 18. Mashine hii ina uwezo wa kufanya kazi katika mazingira tofauti, mijini na vijijini.
Usalama wa mayai kwenye incubator, kuna option zipo nyingi. Kuna zipo nyingi tuseme, kuna ya kwanza generator, ya pili labda mtu anatumia solar, ya tatu inverter. Ila mimi nachoshauri wateja wangu, kama sehemu umeme katiki muda mrefu, wananunua backup inverter. Yaani backup inverter haihitajiki kuwa na solar. Kunakuwa na inverter hiyo backup na betri. Kwa umeme wa TANESCO unapokuwepo ile ina charge. Utapokatika umeme, ile backup ndio inafanya kazi ya kuwasha umeme kwenye incubator. Na incubator sio kwamba inapokatika umeme basi na mayai yanaharibika hapo hapo. Wala hamna, sio hivyo yani. Kwamba ile hata ikae masaa matatu, manne, matano, yani kwamba utofauti wake ni asilimia za utotoleshaji zinapungua.
Mashine ya kutotolesha vifaranga iliyotengenezwa nchini Tanzania na wabunifu wetu huuzwa kwa bei nafuu, ambapo mashine yenye uwezo wa kutotolesha mayai 240 huuzwa kati ya shilingi 1,500,000. Yenye uwezo wa kutotolesha mayai 360 huuzwa kati ya shilingi 1,800,000. Yenye uwezo wa kutotolesha mayai 540 huuzwa shilingi 2,400,000. Na mashine yenye uwezo wa kutotolesha mayai 1080 huuzwa kati ya shilingi 3,500,000. Wabunifu wengi waliopatiwa mafunzo na shirika la kuhudumia viwanda vidogo vidogo yani SIDO wamekuwa ni msaada mkubwa kwa wajasiriamali nchini walioamua kujihusisha na ufugaji. Khadija Makame ni miongoni mwa wajasiriamali wachache wanaokiri namna ambavyo ubunifu huu wa mashine za kutotolesha vifaranga ulivyokuwa wa msaada kwao.
Wakati naanza kutotolesha vifaranga, kuna ndugu yangu yuko nje, nilimwambia kwamba nataka kufanya kitu hichi hapa. Kwa hiyo akaniletea mashine, alivyoniletea mashine lakini ikawa hainisaidii sana kwa sababu ile mashine tulikuwa hatujui jinsi ya kuiseti. Kwa hiyo ikawa saa nyingine inawivisha mayai, unakuta umeweka mayai yanawiva kabisa badala ya kutoa vifaranga yanawiva. Kwa hiyo ina maana baadaye ndo tukaja tukaenda huko Sabasaba, tulivyoenda Sabasaba basi mume wangu akaniambia unaonaje tukabadilisha mazingira, tukatafuta hii ya hapa za kwetu tuzitizame vipi, kwa sababu hatujai kujaribu za nje, ndio unaona seti inatusumbua, unakuta tuna seti hivi lakini mayai yanawiva, vitu kama hivyo. Basi tukaenda pale Sabasaba, tulipoenda kwenye jengo lao walikuwa wanatangaza biashara zao hizi za incubator, tukauliza maswali wakatujibu, basi tukashawishika kuinunua. Kwa hiyo toka tumeinunua sasa hivi tunaenda vizuri. Mafanikio ninayoyapata sasa hivi ina maana nikiweka labda mayai 1000 napata mayai 900, vifaranga napata au vifaranga 900, kwa hiyo unakuta labda 100 ndo yamefeli, kwa hiyo unakuta faida napata.
Ubunifu huu si tu umekuwa mkombozi kwa wajasiriamali nchini, bali pia umekuwa ni fahari kubwa kwa shirika la kuhudumia viwanda vidogo vidogo nchini.
Kwa kweli SIDO kama SIDO najivunia kuona kwamba kile kitu kimetokea, kwa sababu sisi matokeo yetu makubwa ni mafanikio yetu makubwa ni vile vitu kutokea, kwamba tumeweza Ku harmonize, kuweka ile hali mazingira wezeshi kwa yule mtu kuweza kukamilisha lile wazo na kile kitu kuingia sokoni. Kwa hiyo kwanza tunajivunia ile bidhaa yenyewe kutoka ya kwanza. La pili tunajivunia ile bidhaa kuwa ni sehemu, ni kiwanda, kiwanda, viwanda kutokea kwamba, lakini la tatu tunajivunia kwamba vile viwanda vinaajiri, vinatoa ajira. Lakini zaidi ya hapo tunajivunia kwamba wanaoajiriwa wanapata kipato, kwa maana income inaongezeka. Lakini zaidi ya hapo tunajivunia kwamba wanaotoka kwetu pia wanaingia kwenye system ya kulipa kodi, kwa pato la taifa kwa ujumla linaongezeka, ambao ndio lengo la kuu. Kwa kazi yetu sisi ni kutengeneza huku chini, ila mwisho wa siku unaweza kuja kuyaona kwenye matokeo mapana. Sasa niseme tu kwa taarifa ni kwamba sasa hivi wingi wa watu kuja kutafuta teknolojia, kutafuta mafunzo imeongezeka. Tulikuwa tunaangalia statistics zetu hapa, tukiangalia huko nyuma tulikotokea miaka ya nyuma na hii miaka ya karibuni, na hasa zaidi baada ya hamasa hizi kubwa za viwanda zinazoendelea, watu wamehamasika na wanakuja. Na hata ukiangalia mtaani, ile spirit ya ujasiriamali imekuwa kubwa sana sasa hivi. Sasa hivi watu wanafikiri, wanataka, kama mmoja anataka kuanzisha biashara, anataka kuanzisha kiwanda, anataka kuanza kutengeneza pesa. Kwa mimi naona tunaelekea kuzuri kwamba solution zitapatikana, masuluhisho yatapatikana. Kwa sababu ukiangalia solution ni la tulikuwa machungwa yakiwa yanaharibika mahali au matunda yakiwa yanaharibika kutokana na kipindi cha msimu, suluhisho lake ni kuanzisha kiwanda cha kutengeneza kama ni matunda, kutengeneza juice, kutengeneza vitu kama hivyo. Lakini hawezi kuletwa na mtu kutoka Ulaya aje atengeneze ile juice pale. Ni mtu wa pale pale ahamasike, apate ile spirit ya kijasiriamali, aanzishe kiwanda pale cha kutengeneza juice kwa sababu machungwa yanaharibika, aanzishe kiwanda pale cha kutengeneza mafuta ya kujipaka kwa sababu maparachichi yanaharibika na ni raw materials. Kwa hiyo mimi ninaona mafanikio tunakokwenda, ninaona mwanga mzuri.
Ni hayo tu katika Karakana kwa siku ya leo, ambapo tulikuwa tukiangalia teknolojia ya utengenezaji wa mashine za kutotolesha vifaranga, yaani incubator. Kwa maoni na ushauri kuhusiana na kipindi hiki cha Karakana, tutembelee katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Kwa watumiaji wa Facebook, Instagram na Twitter, tutembelee @AzamTVTZ, kisha anza na alama ya hashtag Karakana na kisha andika maoni yako. Kwa heri mpaka wiki ijayo.